Neema kama hii ya kuanza pamoja na Mungu na tunaendelea kuwa naye. Amen. Inakuwa 11 juste, siwazie kama kuko mwatalala saa hii na ikalala ni pepo meukemee. Haleluya. Mama Chiba, tusomee Samueli wa kwanza 17 8 na 9. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8 na mstari wa 9, pale ndio kwenye ujumbe yetu ya leo inapatikana. 1 Samuel chapitre 17 verset 8 et verset 9.
Nasoma Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akasimama akalia kwa majeshi ya Israeli na kuwaambia, kwa nini mumetoka kujitayarisha kwa vita? Mimi si Mfilistini, nanyi watumishi wa Saulo? Mujichagulie mtu ashuke kwangu. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumishi wenu. Lakini mimi nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumishi wetu na kututumikia sisi. Amen.
Unaweza kusaidia urudie tena. Na akaanza sema kwa jeshi ya Israeli,
Kwa nini mumetoka kujitayarisha kwa vita?
unakia jitayarisha kwa vita.
Mimi si Mfilistini, nanyi watumishi wa Saulo?
Anasema mimi niko Mfilistini na nyinyi mko majeshi ya Saulo.
Mujichagulie mtu
Mujichagulie mtu ashuke kwangu.
ashuke kwangu. Kama akiweza kupigana nami na kuniua,
Ule mtu mwenye mtachagula atapigana na mie Goliati, akaniua mie Goliati,
sisi tutakuwa watumishi wake.
Wafilistini wote tutaenda tumikia Waisraeli.
Lakini mimi nikimshinda na kumuua,
Lakini mimi Goliati nikaone mtu wenu na nikampiga na nikamuua,
ninyi mtakuwa watumishi wetu
Israeli yote mtakuwa watumishi wa Wafilistini na mtatutumikia sisi.
na kututumikia sisi. Amen.
Amen. Teme yetu ni vita vya kipekee. Ambia mwenzako vita vya kipekee. Haleluya.
Amen.
Vita vya nini? Maisha yote ya mwanadamu ni vita. Tangia kuzaliwa mpaka siku utatoka dunia kunakuwa vita inakuwa pale. Haleluya.
Amen.
Sasa kuko aina mingi ya vita. Kuko wenyewe wanajifunza vita ya kikundi, sio mbaya, na kuko benye zaidi ya kujifunza vita ya kikundi wanajifunzaka vita ya kipekee. Tukakamata wasoda wa Mobutu, walikuwa na ile stili. Haleluya. Tukakamata hata wasoda wa Amerika. Utasikia Amerika anaweza pigana mkikundi, kunafika wakati anaweza sema nitie bunduki chini na wewe tia bunduki chini tupigane. Ngumi kwa Haleluya. Haleluya. Ni tofauti. Banaweza kuwa jeshi kubwa me kwapo kuko benye banajifunza vita vya ugrupe, na mwile grupe banajifunza vile vile vita ya kipekee. Sasa to kuzungumzia vita ya kikundi, lakini tutazungumzia vita ya nini? Ya kipekee. Haleluya.
Amen.
Unajua tuko mdunia tunaweza zaliwa nyumba moya, baba moya, mama moya. Me vita yangu na vita mkubwa yangu havitafanana nako. Haleluya.
Amen.
Tunafuatana. Mnaweza kuwa tumbu moya toka nitoke, me kila mtu iko na vita yake. Sasa kama ukujifunza vita ya upekee, sa vita yako itasimama, utakimbia. Haleluya.
Amen.
Israeli na Wafilisti wanatapigana. Ukasoma hii taifa mbili, Waisraelite ambao walikuwa dirige na mfalme Saul, walijifunza vita ya kigrupe. Ukasoma maandiko, Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Walijifunza vita ya kundi. Tandike Wafilistini balijifunza vita ya upekee. Tunafuatana? Tunafuatana? Banaenda pigana watu mbili, bamoya banakuya banajua pigana mkikundi, na wengine banajua pigana vita ya Umoya umoya. Sasa Goliati anatokea, anaangalia Baisraelien beko dirigé na Saul, balikuwa ngambo ya pili ya mulima, banajipanga kuvita. Wafilistin no biko ngambo ya pili ya mulima, no banajipanga kuvita, balikuwa séparés na bonde, kulikuwa bonde katikati yao. Sasa wakati Goliati anakuya, anakutana biko najipanga bapigane vita ya kikundi. Goliati anashimama akasema, hatukuprépare vita ya kikundi, tuliprépare vita ya upekee. Haleluya. Kisha Goliati akaanza tukana kushimanga Israeli. Hakuna kitu kinasumbua kwa maisha sa mashimango. Haleluya. Kutukana. Akaanza tukana Israeli. Na kisha akasema, munitafutie mutu katikati yenu mwenye atapigana na nani? Tuko nafuata? Munitafutie nani? Maana mule amkuwa mtu. Haleluya. Munitafutie mtu. Israeli inajipanga kujeshi. Mais Goliath anasema sina besoin ya jeshi, niko na besoin ya nani? Haleluya. Mungu naye atatafuta leo mtu ndani ya kanisa. Mungu anaweza tuona tuko mile, na anaangalia kuna mtu. Mimi natangaza leo kuko mtu mwenye atasimama. Parce maandiko yananiambia hata mtu mmoja akasimama kuokoa, mtu mmoja akasimama sababu ya kazi yake, Mungu atatumikisha yule mtu. Tunaweza kuwa tuko 100 personnes, mais Mungu anaangalia anaona kuna mtu mmoja. Mesia leo na haja Mungu wewe ukuwe mtu mwenye utasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasoma kitabu cha Ufunuo chapitre 5, maandiko yananiambia Yohani katika kisanga cha Patmos anaona vitabu vimefungwa na mihuri saba na iko pale. Akasikia sauti na inamwambia, nani yuko na uwezo ya kufungua hii vitabu na kuvunja mihuri saba? Yohana akakuwa attentif, akapenda angalie nani atafungula. Sasa Yohana aliangalia hakuna mtu, ndio Biblia inatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana akaangalia hakuna mtu mbinguni, hakuonekana mtu, duniani hakuonekana mtu, hata chini ya jua hakuonekana mtu. Yohana akalia, akajua manake jinsi hakuonekana mtu, mwanadamu ataendelea mkifungo. Sasa Yohana iko nalia, akasikia na sauti namwambia, nyamaza, kunapatikana mtu, simba la kabila la Yuda. Kama mbinguni kwa mtu, mekuko mtu banamuita simba wa kabila la Yuda. Ule mtu anasimama kufungua vitabu na kuvunja mihuri. Haleluya. Tuko na mtu. Jina lake nani? Yohana analia aseme hakuna mtu. Natangazia magonjwa uko nayo, ishashindwa pona. Kuko mtu ataiponesha leo. Maproblemu uko nayo, haina mtu. Kuko mtu atasimama na Yesu akasimama na kuja kuponya magonjwa. Basi hakukuonekana mtu alikuwa na uwezo wa kufungua vitabu. Akamwambia Yohana, nyamaza. Natangazia mtu mmoja siku ya leo, nyamaza. Problemu yako, kuko mtu atasimama juu ya problemu yako, kuko mtu atasimama juu ya magonjwa yako. Basi kama mbinguni kuonekana mtu, mtu alikuwa na ilikuwa si Yesu Kristo, akasimama na kuvunja mihuri saba. Sasa Goliath akasema, munitafutie nani? Tunafuatana. Mimi sipendi vita vya makupe, hapana. Mimi napenda vita ya ngumi kwa ngumi. Tupambane. Hapana vya watu. Israeli yote ikanyamaza kimya. Njoo kuonekana nani? Tulizana. Saulo kuwa mtu. Maana kukua kwake kujitokeza. Haleluya. Nasema napima angalia kwa nini Sauli alishindwa kuua Goliathi. Oh, Sauli kumaumbile yake na alikuwa mnene, alikuwa mrefu, alikuwa géant. Goliathi naye vile vile alikuwa sana jitokeza, mtafutie mtu. Sauli anajiona sasa siko mtu. Haleluya. Sasa aliona hakuna mtu, akaanza tukana Israeli. Haleluya. Peut-être mwaka mzima ulitukaniwa, njoo kuonekana mtu maisha yako. Natangaza siku ya leo kuko mtu ataonekana na ataintervenir kwa maisha yako, na yule mtu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu walikushimanga juu mtu akuonekana, na siku ya leo kuko mtu Wa mwisho wanamuita nani? Mtoto wa mwisho wa Yakobo. Haleluya. Mama kubwa, mtoto wa mwisho wa Yakobo nani? Akafika ku Benjamin, akaambia Benjamin, tena nambariki, akaambia Benjamin wewe ni mbweha. Akabariki mtoto wake ni nani? Ni mbweha. Haleluya. Oko tukaangalia mbweha, mbweha haipiganake vita ya upekee, mbweha inapiganaka vita ya vikundi vikundi. Oko Saul alitokea mkizazi cha nani? Alitokea mkizazi cha mbweha, mkizazi cha Benjamin. Juu ana Benjamin apiganake ye peke, anapiganaka mvikundi, angeliweza pigana na Goliate juu ni mbweha. Mbweha inapiganaka mvikundi, inangwaka simba yuwe, mbweha inatoka kula makombo. Oko anabariki mtoto wake wa ine Yuda, akamwambia yeye ni simba. Oko simba inapiganaka ayo peke, itaingia mvita, haina haja ya sekuru, juu ilijifunza vita ya upekee. Hata naambia kanisa, tuachane na maisha ya mbweha, sisi ni masimba. Tukakuwa masimba, tutaingia mvita kipekee. Batu bakuwe basipokuwa, tutaomba Mungu. Batu bakuwe basipokuwa, tutahubiri. Batu bakatala basipokatala, tutachapa. Juu tuko masimba, hatuko mambweha. Mbweha mmoja atia mkono juu. Sote tuko masimba, tuchapie Yesu makofi kama tuko masimba. Bwana Yesu atukuzwe. Simba inapiganaka ayo peke. Haleluya. Ukona maisha yako unapenda mvikundi tu na Bwana nguvu. Ujue leo toki yako uko nayo. Usisikie haya. Hii neno nakuja tu kufungule. Ukona toka mgrupe tunapata nguvu ya kuomba. Ujue niko nani? Mais leo maisha ya mbweha itatoka kuwa simba. Parce que tulipokea simba na kabila, hatukupokea mbweha. Ndio maana nani angeliweza kuua nani? Ye Goliath, Daudi au Saul angeliweza pigana na, parce que mbweha anapiganaka maisha ya vikundi vikundi. Mais Daudi alitoka mkizao cha simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alitoka mkizao cha simba, maana Daudi hakuwa mbweha, Daudi alikuwa nani? Sasa Daudi akafika ye simba. Mjeshi ya Saul akuonekana mtu alipasa pigana na nani? Na Goliath. Biblia inaambia Daudi yuko nakuya kuletea bandugu yake chakula. Akakutana madharau, mashimango. Huko baba anakuwa na wivu wa kazi ya Mungu. Wakati anasikia kazi ya Mungu inaharibika, anasikia iko déranger, anasimamaka na anasauver peke. Mtu kama ni simba aonake mpaka fulani aombe, mpaka fulani atoe. Juu ni simba, batoe basipotoa, mimi niko simba nitatoa. Juu niko simba, baombe basipoomba, niko simba nitaomba. Courage ya simba inalamushaka watu wengi. Tunapenda hii mwaka Mungu alamushe simba moya, mtu mmoja alamuka juu ya kusauver kanisa la Ash. Maombi yako peke inaweza hata kanisa mzima inalamuka. Bidii yako peke inaweza hata kanisa inalamuka. Hatupendi maisha ya mambweya ndani ya kanisa, tunapenda maisha ya masimba. Mambweya zinachokeshaka watu na zinakuwa na nguvu. Chapia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi sana fika, maandiko yananiambia akasikia msimamo. Kisha akapenda ajue juu ya nini. Wakamwambia tuisha kosa mtu. Haleluya. Tuisha kosa. Si alikuwa na majeshi. Memule majeshi hamuna. Ni sababu leo Mungu anaweza kuona hapa, anaangalia na macho yake ya kimungu, anaona hamuna mtu. Haleluya. Ni tunapenda leo tukue mtu ndani ya kanisa. Mungu akitazama ni mtu yuko pale na Mungu ajivunie mtu. Unajua na depuis mbele alikuwa tafuta mtu. Ndio maana unaona Herode sasa alionaka Yesu akasema voici l'homme. Mshapasoma pale? Akasema angalia mtu. Maana dunia mlikuwa watu na kwa watu. Mesa Herode aliona Yesu anakuya akasema voici huko l'homme mwata simama siku ya leo. Haleluya. Ndiko na haja kwa tuingie mu 2026 mtu mmoja asimame. Ambao tutasema angalia mtu. Haleluya. Sasa Goliathi, Daudi alisikia mashimango. Akasema sasa. Akajiapprocher kwa kwanza. Ule mwenye atapigana, ataua ule mtu. Watampatia. Haleluya. Akusema mwenye atapigana na ule mtu, mais Daudi.
Unafuata? Usiingie kila kikundi na ujue avantage. Kama sie tunafuata Kristo, ni juu Yesu alisema nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilifuata Yesu na tujue hatuna assurance kama tumhubiri leo. Mais tu tunamhubiri, tu tunatuambia mtapata 100 kwa 100 na baada pale ufalme wa mbinguni. Ndio maana tunaambatana naye. Hata wangilinicheka, hata ngilala njala, mimi najua nyumbani mwa Baba muna makao. Ndio maana Petro akamwambia Yesu, tuliacha vyote tukakufuata, tutapata. Si Petro aliuliza, kisha kuna ingia mkila relation tu. Ase mimi niko mai napendwa na watu yote. Kweli? Mai nakuwa bien kwa mwana ikunywa. Mais mwenye alizama mugezi mai kwa kedi. Ni vile. L'eau c'est la vie mwenye anaikunywa. Mais mwenye anazama mumai, l'eau c'est la. Ndio maana haiko kila relation yote unapaswa ingia. Angalia relation kwa mna avantage. Ile ndio ingie ndani. Bwana Yesu asaidie sana. Ma relation zote za na sens mu 2026 tunazikatala katika jina la Yesu. Ujue relation itaingia ndani ni yenye itanipatia avantage ya kiroho, avantage ya kimwili, avantage ya kiakili. Ukiona kama numero zenye mwaka mzima tukuitake ifuta yako ni ma relation inutile. Tunaanza mwaka mzima ingia na revelation ya mpya. Bwana Yesu asaidie sana. Ile ma relation moja oyo vuta zenye za kuongezea un plus kwa maisha. Mimi kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Oh, mimi napenda pana. Nitapata relation tu wewe ndio kwa kupatia. Hata nyie mama. Sasa mnazalaka. Mnasemaka Bwana kuzie sipeke. Sijui sana. Na ukuzala wewe peke, kama nikuzia sipeke ndio uzie koti. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuzala wewe peke. Wewe utapenda mimi kuzie tu sipeke wewe kuzia koti. Ba relation za vile tunazikatala katika jina la Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Kama nilikupa na wewe unipe, usiingie mu relation yenye haina ko intérêt. Tuikatae katika jina la Yesu. Kwa sababu kama tunafuata Yesu tuko na intérêt un jour mbinguni nitaingia. Bwana Yesu asaidie sana. Daudi akasema nitapata. Bangiliambia Daudi hautapata kitu, hangipigana. Ukapenda kuingia tu kila kitu. Kazi yako utakufa vile. Bwana Yesu asaidie sana. Nitapata nini? Bakamwambia wewe utapata, mwenye ataua ule atapata bibi, mtoto wa mfalme atakuwa bibi yake. Daudi akasema pale ndio nilikuwa fanya. Teme yetu ni nini? Vita ya mtajua kwa niko naenda. Haleluya. Bakajua utapata mwenye atamuua atapata mtoto wa mfalme atakuwa bibi yake. Daudi asekani vile ndio mimi napendaka. Napendaka vitu vya intérêt. Haleluya. Maandiko tunaiona histoire très bien. Sa Daudi alikaribia Goliath. Ndio pale mimi nafurahia sana. Sa Goliath anaona Daudi akaanza dharau Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadharau nani? Daudi. Daudi kaeni ufurahia, alijua ni vita ya kipekee ya vita mtu kwa mtu. Vita ya mtu kwa mtu inakuwa na utaratibu wake juu iganie. Kanisa kama tunashindwa vita ya upekee, hatupate utaratibu. Maandiko yananiambia mbele ya pigane, alijua anaenda pigana na Goliathi. Maandiko yananiambia akakamata majiwe ngapi? Majiwe ngapi? Daudi akajua vyenge lijue moya ndio itamua, mesita kamata lijue moya, takamata lijue tano. Vita yote ya kiroho usipiganake na hauna akiba. Tunafuatana? Usifatane na hauna nini? Kuko akiba mbili, akiba ya maombi na akiba ya neno la Mungu. Ukiingia mvita na hauna akiba ya maombi, shetani atakuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiingia mvita kiroho hauna akiba ya parole de Dieu, shetani atakuua. Parce que Mfunuo anatuambia baliweza kumshinda shetani kupitia damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa vinywa vyao. Ni kusema ushuhuda c'est la parole. Ukiingia mvita bila parole, shetani atakupiga. Acha nikwambie, shetani haiko simba.
Tunafuatana? Shetani haiko, mais shetani ni kama, tunafuatana? Tunafuatana? Shetani ni kama, basi Petro wa kwanza ndio anasema vile 1 Pierre chapitre 5 verset 8 anasema fanya angalisho adui wenu shetani kama simba ananguruma. Shetani ni kama simba, mais haiko simba. Mais wewe ukakuwa na Kristo ndani mwako, wewe ni simba. Sasa ukakutana na simba na kama simba, wewe simba utaua simba kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana masimba aliogopake kama shetani anangurumaka. Haiko simba, mais ni kama mewoka kuwa na Kristo, wewe ni nani? Simba moja pia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita yote Daudi akajua mimi naingia mwi vita. Hii vita mimi naingia ndani. Ilikuwa ni na nini? Kitu ya kwanza alitosha ile majiwe mubahari. Tunafuatana? Alitosha wapi? Kama alitosha mubahari, ni kusema ile majiwe ilikuwa ya mzuri. Ilikuwa majiwe haina buluu, haina mchafu. Vita yote ya kiroho usifanyake ndogo na dhambi, shetani atakupiga. Pale mseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupiga vita yote ya kiroho usipiganake na huko na unatoka mu maisha ya dhambi hata na kanyaga shetani, shetani atokanyaga. Unatoka maisha ya uzembe takanyaga shetani, shetani atokanyaga. Shetani anakopaka beko watakatifu. Na ukaingia mvita na uko mtakatifu, shetani anakogopaka. Sasa usifanyake vita ya kiroho na maisha ya dhambi utaanguka. Tuko nafuatana? Haleluya. Leo watu waanza cheza na Mungu. Anaweza lala kwenye alilala. Usiku anafika to hata kwenye atakatana leo shetani. Unamwonyataka naona dhambi. Haleluya. Penye wanashinda shetani ni penye wanaishi maisha ya utakatifu pamoja na maombi, wanashinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya kwanza kugania vita ya kiroho ni maisha ya utakatifu. Akatosha majiwe kwenye bahari, inaonyesha vie de sanctification. Kanisa, kama tunapenda tushikanie shetani, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ya kumwogopa Mungu. Kwenye huko hata batu bakuone ujue Mungu yuko nafanya nini. Batu bakuone wasikuone ujue Mungu yuko naniona, na Mungu akaniona, utajua kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Makanisa za siku ya mwisho tunaipika jua nini? Tunahubiri, tunaimba, tunafanya, maisha kumwogopa Mungu haipo. Tunaanza pekenya mzambi sakalanga. Tukaingia mvita, shetani anatupiga. Inaonekana kama Kristo hana nguvu, mais Kristo yuko na nguvu, tukaisha maisha utakatifu, shetani atatukimbia. Tunafuatana? Tunafuatana? Maisha utakatifu. Unaangalia hata mkanisa. Wewe peke unasema mimi naangalia tu. Unasikia mimi nasema hata mimi nikakuwa Mungu, mimi tunafanya. Hana mimi naweza kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha utakatifu inakaribishaka presence ya Mungu mu maisha yetu. Kitabu cha Isaya inatuambia kama vile yeye aliyewaita ni mtakatifu, mkuwe watakatifu kama vile yeye aliwaita. Kanisa, kama tunapenda 2026 Mungu aonekane muashi, aonekane mu maisha yako, tuishi maisha ya utakatifu. Maisha ya kuogopa Mungu, maisha ya kuogopa dhambi. Kwenye uko wewe peke, ujue Mungu yuko naniona. Daudi akona kitu ya kwanza, nitoshe majiwe kumaji. Inaonyesha maisha gani? Ya utakatifu. Kitu ya pili akajua hata lijue moja ndio itaua Goliathi. Mesita tumikisha lijue moja atakuwa na majiwe tano. Inalomba nini? Baada ya maisha ya utakatifu tukue na akiba ya maneno ya Mungu katikati yetu. Yenye na kuogopeshaka shetani ni parole de Dieu ndani yetu. Hapana baba mtu kibambazi. Bwana ni mchungaji wangu, sitafungua andiko. Vile kibambazi. Atoka lalia Biblia. Shetani ayogope. Anaogopa bebiko mwengi. Sabende biko mwengi sababu inatoka na moto. Kumbe tuishi parole. Kama Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Kama vile tawi haiwezi kuzaa matunda isipokuwa ndani ya mzabibu. Kama tunapenda 2026 Mungu aonekane, tukae kwa maneno yake. Maneno yake kwambia acha wizi, acha wizi. Maneno yake kwambia omba, omba. Maneno yake tutembee sawa sawa na neno la Mungu, Mungu ataonekana. Maandiko yananiambia kitabu cha Proverbe, Na wapenda wanaonipenda, wanaonitafuta kwa bidii. Kuona Mungu ikuwe blague. Amen. Kwa sababu tunamtumikia, tunaweza na Mungu hivi. Wewe peke utuangalie tu kitu unajitoa Mungu. Unaweza na Mungu fasi kwa Mungu. Sai Etats-Unis kuna muomba, Kigali kuna muomba, Rwengeni kuna muomba, Tanzania kuna monde entier tunafanya nini? Siko na muomba. Na kila mtu apenda Mungu afanye nini? Sasa angalia jinsi wewe unaomba. Hata naomba kwa Mungu unaweza kusikia. Haleluya. Maisha ya nini? Ya utakaso, maisha ya maombi na maisha ya kusoma neno la Mungu. Ni akiba ambayo inakuwa ndani ya maisha yetu. Daudi akakamata hivi vitu. Na sasa alikuja kwa Goliati, Goliati akamwona akamdharau. Unajua Biblia inatuambia silaha za kiroho kwa macho ya kimwili zinaonekana ni za bure. Tunafuatana. Silaha za kiroho kwa macho ya kibinadamu zinaonekana ni za bure, mais ziko na nguvu. Biblia inatuambia ya kuangusha maboma za shetani. Silaha za roho mkimwili unaziona ni za bure, mkiroho zinaangusha boma ya nani? Na Wakristo hatupendi kutumia silaha za kiroho. Mtu anakuchamba sina mimi nitamuonesha. Haleluya. Mtu anakuima na mimi nitamuima. Silaha za kiroho ni tofauti. Haleluya. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo chapitre 5, inatuambia kama haki yenu haishinde ya Wafarisayo na maandishi, mbinguni hamtaingia. Sasa naonaka na wazaka jua mbinguni, naona mbinguni kuingia haina fasile watu wa Mungu mbinguni. Biblia inatuambia fanyeni nguvu kuingia katika mlango. Haleluya. Fanyeni nguvu kuingia kwenye mlango mwembamba, kwani wengi watapenda waingie, habitafanya. Tunaenda kuingia mbinguni fasili. Jeanette, mbinguni. Haleluya. Mbinguni kuingia, tunatuambia tepu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni inapatikana kwenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanateka mbinguni. Hatutaingia mbinguni na buzembe. Banakwambia uombe haupendi omba, banakwambia kuya ingia kanisa haupendi mbinguni. Haleluya. Na Yesu akasema sitawacha yatima, tawatumia Roho wangu atabasaidia. Haleluya. Biblia inatuambia sasa Daudi alikamata ile mawe akitosha kwenye bahari, etape ya kufuata hakutumikisha mawe pale pale. Haleluya. Hakufanya nini? Hakuitumikisha. Akaikamata akaitia ndani ya ndaa ya mchungaji. Haleluya. Jua nini kutumikisha pale pale? Sasa ilitoka mbahari, ilikuwa ingali na maji. Na kama ingali na maji, baketia kumshareti itateresa. Si vile? Itafanya nini? Ilibidi ingie ndani ya ndaa. Mule mundaa mko nini? Kifukutu itakausha ile maji. Itakausha ile mterezi. Kuko watu mingi baisha okoka, mebangana Teresa. Unapenda Mungu akutumikishe ungana Teresa, ungana kiburi. Kuingia kwanza mundaa ya mchungaji. Ndaa ya mchungaji ni shamba yote. Kule kunakuwa nguvu za Mungu, kule kunakuwa moto ya Mungu. Wakati atakutosha mzambi, atakutia mundaa. Ile ndio utakupata mafuta ya Roho Mtakatifu, itaondoa kiburi, utapatia unyenyekevu. Kuko watu wengi wanapenda kutumikia Mungu na bangali na maji. Au yapenda kuingia ndani ya ndaa ya nani? Mule mundani ndio nakaushaka. Ndio utasikia mtu alikuwa na kiburi, ndio aliingia ndani ya ndaa, anatoka hana tena kiburi. Alikuwa mwizi, anaingia ndani ya ndaa mchungaji, anatoka yuko tena mwizi. Alikuwa na boga, anaingia ndani ya ndaa, anatoka bila boga. Ndio maana Paulo anasema sina tena uoga wa Injili, sababu inakuwa ni nguvu na uwezo kwa kila mtu anaamini. Tukiingia mundaa mchungaji, tutaondoa uoga. Utatumikia Mungu bila boga. Nipate sipopata, najua mwenye kutumikia ni Mungu. Haleluya. Saint-Esprit inatutravailler. Sa aliingia mundaa. Maandiko yanatuambia akakuya mbele ya Goliath. Goliath akamwambia sio mtoto wala sio ndege. Daudi akasema nini nilifurahia? Akasema mie nakuya Kwa jina la Bwana Mungu wa ma. Ah, c'est très profond. Waingereza wanasema very deep, très profond. Anasema makatambia Goliath, mie sikuye, siko jeshi ya nani? Ya Sauli. Parce mujeshi ya Saulo akukonekana. Tunafatana. Akasema mie siko jeshi ya Saulo, ndio langage ingine. Mie nakuya kwa jina la Bwana Injili, Bwana Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi. Ule Mungu Mungu na sarau. Mie nakuya kwa jina. Haleluya. Sikuya kwa jina ya jeshi ya Saulo, nakuya kwa jina ya jeshi ya mbingu. Tena akasema Bwana wa ma Itafuta sema nini? Anataka mie sina damu ya nani? Ya Saulo. Niko na damu ya nani? Haleluya. Sio kama unanifuata. Akaambia Goliath, mie sina damu ya Sauli. Juu siko soda wa Sauli, niko soda wa Bwana wa ma. Oh, nikakuwa soda wa Bwana majeshi, niko mie ndio namrepresente. Nikusema niko na damu yake. Na kama niko na damu yake, mie nakuya ule Mungu muona zarau, ndio ule Mungu nakuya kwa jina lake. Hata nikwambie, ukakuya kwa jina la mtu, ni kusema unaporte jina yake, unaporte valeur yake, hata damu yake. Kamata mfano. Haleluya. Yoshua anasema jua simama. Yoshua kukuwa nabii. Katika ufunuo ingine yenye iliachaka Yoshua jue na mtii ni juu tate yake kule jua ilimtii. Tatake na Daudi na tatake na Yoshua ni Joseph. Bwana Yesu asaidie sana. Joseph da Yoshua anatoka mdescendance ya Joseph. Kwa mwanzo Joseph aliona nini? Jua na mwezi na nyota zinafanya nini? Alors juu Joshua anatoka mdescendance ya Joseph, ilibidi sasa sema na jua, jua najua huyu Yoshua iko na damu ya nani? Ya Yosefu. Na kama depuis mwanzo mie jua liliheshimia tate yake, naye itamheshimia. Haleluya. Ndio sasa jua simama, mwezi simama, mwezi kajua kuiko na damu ya nani? Ya tate yangu ile ndasimamia depuis zamani. Mfano wa pili mbele niendelee. Kamata Daniel. Maandiko yananiambia Daniel anatoka mdescendance ya nani? Ya Yuda. Yuda ni nani? Hatuko hapa. Yuda ni Daniel anatoka mkizazi cha nani? Cha simba. Sasa alimtupaka msimba, simba ni jua ni simba mwenzetu atuendi mkula. Mpaka anatoka mkizazi cha nani? Cha simba. Ndio mfano wa tatu. Angalia Meshaki, Shadraka na Abednego. Bana batupa ndani ya moto. Juu moto isibakwe nayo isibalunguze, ifale moto ulao Yesu Kristo aingie kwenye ile moto. Na sali ingia kwenye moto, moto haikuanguza tena. Natangazia mtu moya, ndio na aje ingie mu maisha yako. Akiingia mu maisha yako utakuwa na damu ya Yesu. Na mahali pote utapita, asia damu ya Yesu itakupatia laissez-passer. Ya bien. Uwe kwa magazi za bien, unapikaka ufungulake mlango. Unasimamaka tu damu nafanya. Mlango iko na presence ya damu na tumesikia kama mwenye tutenya mkesho. Haleluya. Kwa kama hatukaenda ku hii bateau Emmanuel 4. Tunapanda kwa essentiel. Ndio ndio kule mlango wake. Unasimama inafanya nini? Inajifungula. Kitu gani kinataka inajifungula? Ni damu. Inachaka mlango na ubei. Natangazia mtu mmoja, ania 2026, damu ya Yesu itatembea na wewe. Kwenye kulikuwa kufunguliwa kwa 2025, utafunguliwa katika jina la Yesu. Utasimama kwenye ndoa, ndoa itaangalia presence ya damu ya Yesu, ndoa itafungulikana. Utasimama mbele ya kazi, kazi itaangalia damu ya Yesu, kazi inafungulikana. Natangaza kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, ukatembea na damu ya Yesu, mwania 2026 chote kilifunguliwa, kilifungika, ukasimama mbele yake, presence ya damu ya Yesu itakifungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi akasema nimekuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa Daudi tujiulize, alijifunzaka ile vita wakati gani? Vita ya upekee alijifunza wakati gani? Wakati bakubwa wao biko mjeshi ya Sauli, Daudi wanamtuma wapi? Haleluya. Daudi wanamtuma kumbe kule Kupenda makuta haiko kuziiba, kupenda makuta ni kuzitafuta. Ujiulize Petro juu ya kupenda makuta. Mama Jisi, mtu akakuwa mdeni yako tena mulipisha na anakufisha, utamulipisha tena. Unakutana mtu ingekuwa ni mwingine sikungilisamehe. Hivi Bwana anakufa, umejua kupenda makuta, akasema utazileta, na ajua kuzileta akamuua. Mekukafika kati Petro akapita mitihani. Mkitabu cha Matendo ya Mitume, Petro anahubiri na Yohana. Wakati anahubiri muujiza unatokea. Mtu mmoja anajitokeza kwa Petro, anasema na mimi unipatie, nani nipatie makuta, unipatie kule pouvoir yenye mtu anatosha na mapepo. Petro akaweza mitihani, akamkemea, akasema banakwambia vya Mungu vinapewa na pesa, vya Mungu havipewa na pesa, ondoka na pesa yako. Natangazia mtu mmoja, hautaweza na huyu angalie mitihani. Mungu nipe ndoa, kesho nazidi. Mungu akasema shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza mitihani unapata. Maisha ya mbinguni ni maisha ya na Biblia inatuambia Mkolose 3:1, kama tulikufa na Kristo na kufufuka naye, tutafute mambo ya juu. Kusema nini? Mtu mwenye kwa mitihani akili yake nendake kuna nataka na mfano Mungu. Mon premier banafundishaka 1 plus 1 égale combien? Signifie. Mais ça tunapanda ukafika hata mu premier ou même hata mu université, même question banakupose pourquoi 1 plus 1 égale 2? Tunafuatana? Mu primaire banakwambia 1 plus 1 égale, mais ça unaenda kuna commande bana changer réponse ni ile ile, mais nakwambia uexplique juu ya nini moya kuongeza moya inapana. Ukaita mtoto wa premier ukaambia jua nini moya kuongeza moya inapana mbili, attention. Mokaita mwenye panda ngazi ataanza kuexplique juu ya nini, atakwambia preuve par neuf. Maisha mtu mwana komala, Mungu akatupisha kwa masomo ni tu tukomale, tukomprendre vitu vya juu na tukakomprendre vitu vya juu, vya chini havitatusumbua. Open pita kwa masomo, kazi yako. Maisha ya mbinguni ni masomo. Mwaka hii mwaka 2025 kumbe bangali mu premier, Mungu atakupandisha mu deuxième mwaka kesho. Na sota kwa mu deuxième matière ya premier utaisahau. Ndio maana hapa mkanisa kuko tu mtu bakamchamba sai na kesho atafika mkanisa. Utamwona ule angali mkipusi. Mais mtu mwenye panda yulu batakuchamba kesho na kesho na lamkia tena kwanza mkanisa. Ndio najua ile matière ya premier nilipitaka ndani. Acha tukomale watu wa Mungu, tutoke mniveau ya chini tupande mniveau ya yulu. Tukapande vya yulu, Mungu ataonekana kwetu. Tanke tungali batoto, Mungu atupatia vitu vya wakubwa. Nani anapenda mwaka kesho Mungu ampandishe? Mungu ampandishe. Acha Mungu akupandishe katika jina la Yesu. Bana tukwaza tu repetition tena step mpaka tena. Jinsi ni mtoto. Haleluya. Mtu mkubwa anajua hii ni somo. Kama anaichamba Mungu anifundisha ni kwenda unyenyekevu. Haleluya. Kama anaichamba bana kuima tena ile kanisa sasa waka tena. Mungu alipenda ujue kama nakuima Mungu anakufundisha ujue na wewe siku utapata usiimanaki. Haleluya. Kila kitu napita mu masomo. Kumbe Daudi mwile miaka yote alikuwa mu masomo. Haleluya. Sasa alimaliza masomo ilibidi aende pratique. Akamwambia unakuya kwangu na hii na hii. Daudi akasema mie ule Mungu mwenye unadharau. Haleluya. Ule Mungu Mungu unatukana leo atakuweka mbele yangu na kichwa chako nitafanya. Tulizana. Daudi alikuwa na mpango. Tunasoma pale. Mama Ushindi. Daudi alikuwa na mpango.